Hello good people, hope you're doing well. It's a girl here, TRIZAH. Welcome back to my YouTube channel. To my new subscribers, karibuni sana. And to my returning subscribers, welcome and feel at home. And for those who have not yet subscribed, kindly subscribe on my channel, TRIZAH Mwangi. Okay, so today, guys, I want us to talk about like our two, they are getting married. I'm not married, but I will. Sijui ni lini, but I will. So I want us to talk to these people wenye like wanaolewa, waliolewa ama they are getting married. Oh, the reason as to why naongea hivyo, nataka tuongelele hii story leo ni juu like nimekuwa na marafiki wenye tulikuwa tunasoma na wao nikiwa shule. So some of them sahii ndio like they are texting me, ama maybe unapata na mtu out of nowhere ukiwa town, like uko tu mashughuli zako, then unapatana na msee, unamuuliza, "Hey, hi, hi, uko aje?" "Niko fiti." "Umeendeleaje?" "Niko poa." Like huyu mtu unaona appearance yake she's not okay. Mzee, "Ni nini mbaya hiyo, okay? Ama what's going on?" Kama oh, nini, yani anaamua tu kufungulia roho na kama I regret getting married at an early age. Nini, we wish hata ningengoja kidogo nijipange pange. So okay, si moja ama wawili, by the way, niko na marafiki wengi sana. So today I want us to talk about before getting married, hebu kwanza jipange. Jipange nasema aje? Uinvest on something. Getting married, usiolewa juu ya shida, usiolewa ati juu ya maybe you're going through something. Imagine ukiolewa juu ya shida ama maybe hiyo kitu you're going through, getting married is not the nini solution. Haita, hiyo shida bado itakuwa hapo, unaona? Ama maybe desperation, unaona? So I first invest, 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 invest. Nikisema invest namaanisha aje? Invest on yourself, like maybe ukuwe na biashara yako, maybe like ukuwe na pesa yako before getting married. Tondu we huku nje si kuzuri sana, and pia ukiwa na do yako it's better cause utaenda mahali upatana na kitu ununue, yani kitu hata ikiwa like expensive aje uta afford. Si lazima ati when you get something smart uko masimu unapigia bwana sijui oh nini, nataka kitu fulani nataka, no, it's weird. Then with money, like nitasema aje, kila mtu ako na pesa yake, like hata maisha itakuwa rahisi. Like maybe your husband and he's working, you're working, you have your own money, like maisha inakuanga rahisi and marriage pia inakuanga sweet. Nimesema siko against marriage. Okay, those marriage, by the way, kuna watu they are married and wako sawa, like marriage yao iko sawa, unaona, and wanakaa vizuri. So ndio maana nimesema siko against, but before getting married jipange. Huku nje si kuzuri. Kwanza na hii era ukiwa una do, imagine utatumiwa na wanaume, utumiwe, udampiwe, ugonjeke, unaona, ugonjeke, upate magonjwa, then utajipata unafanya vitu fishy fishy because of money, na unataka kwa maisha vizuri. So before getting married, tafuta pesa, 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 invest, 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 so that the day that you'll get married, the day that you'll get married, utakuwa ile pressure yenye like pressure mingi, like bills ziko nini mingi. Okay, bills namaanishaje? Utakuwa able hata kutreat mtoto wako vizuri, kumpeleka ma out nini. Mimi sahi I won't lie, at hata kama niko na miaka ngapi right now, I know nimefikisha age ya getting married, but I can't. Why? Cause mi sitaki mtoto wangu akuje kushangaa. Kushangaa namaanisha aje? Like akuje kuangalia watoto wengine, like nijipate like hata kupeleka mtoto wangu out Carrefour ama maybe place ingine, I can't. Sai siwezi olewa, sitadanganya. First nataka nijipange 1 2 3 4 5, ni invest on myself so that ile siku nitaolewa sita depend on someone, on sijui mtoto anataka diaper, sijui mtoto anataka nini, sijui mtoto anataka nimpeleke out, nimepata nguo mzuri town, sina do ya kununua. No, I don't want that life ya kuombaomba. And imagine ukiwa na do, life itakuwa easier. Utatuma uko nje like na wanaume, utakuwa ukilalalala na wanaume uko nje because of money. When you have money, like kulala, okay, Sijui itasound aje, but when you have money, going sleeping with men, it's rare. 'Cause unaangalia, okay, I have money, huyu mtu nalala naye kwa nini? So unajipata sticking with one man, it's easy. You understand? But kama una do alafu upate like we una do, the person that you're dating hana do, kama kitu ingine utafikiria tu cheating on him because of money, okay? Yeah, and nimemaliza ya leo. Ebu tell me guys whether I'm right ama like na make sense. Tell me. Comment below uniambie whether niko right ama I'm not, nini, I'm not right, ama kama niko sawa ama siko sawa. And I'm done na today's story. Ni story ama ni advice? Anyway guys, don't forget to subscribe on my channel TRIZAH Mwangi. Comment on my videos, share my videos and like, okay? And pia before nisahau, follow me IG TRIZAH Mwangi, Facebook. By Facebook naona tunaendelea vizuri. Hebu nini follow nini IG, Facebook and TikTok TRIZAH Mwangi. Kila mahali TRIZAH Mwangi, TRIZAH Mwangi, okay? So that niki upload okay, and turn on notification bell so that anytime I upload nini videos you will be notified, okay? Subscribe, subscribers, please. Road to 200. Imagine tunakaribia. Sasa sijui tuko 170 ngapi subscribers. Tunaelekea 200. Subscribe guys, subscribe please. Bye bye. See you in the next video.